Septemba 18 mwaka 2025, anga la dhahabu la Geita liliamka na shamra-shamra za maonesho ya 8 ya teknolojia ya madini. Wadau kutoka kona mbalimbali za nchi, taasisi na makampuni makubwa wamekusanyika kuonesha ubunifu, kutoa elimu ya utekelezaji wa majukumu yao na kujifunza. Miongoni mwao ni shirika la uwakala wa meli Tanzania, yani TASAC, taasisi muhimu inayobeba jukumu la kudhibiti, kusimamia usalama na ubora wa huduma za usafiri majini na kukuza shughuli za uchukuzi majini nchini Tanzania. Katika banda lao lenye mvuto wa kipekee, maafisa wa TASAC wamepiga kambi wakiwa na silaha kubwa zaidi ya kutoa elimu kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na jinsi wanavyofanya shughuli za ugomboaji wa makinikia, vilipuzi, madawa yanayotumika kwenye migodi, silaha za watu binafsi na wanyama hai kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori ya mwaka 2003. TASAC wanawakaribisha wadau wa sekta ya madini, usafiri majini, wanafunzi na wananchi wa kawaida kwa ajili ya kuwapa ufafanuzi wa majukumu makuu ya taasisi hiyo. Hapa wanasema bila kupepesa macho, bahari, maziwa, mito na mabwawa sio tu ni njia za maji, bali ni mishipa ya uchumi wa taifa. Lakini jambo linalotia moyo zaidi ni kuona kizazi cha kesho nacho hakijasahaulika. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamepewa nafasi ya kupita na kufahamu kuhusu TASAC, majukumu yake, fursa za kusomea ubaharia pamoja na nafasi yake katika kukuza usafiri na usafirishaji wa majini.
Kwa hiyo huyu TASAC anakuwa anaangalia hii. Ili si humu watu, kuna watu wengine wanakuwa wako humu wanaohudumia wale abiria, kuwaonyesha namna ya sehemu ya kwenda kujisaidia, namna ya kukaa, tatizo likitokea, namna ya kuweza kufanya. Sasa huyu TASAC anaangalia huyo mtu anayekaa humu anaitwa baharia, sawa? Ana elimu ya ubaharia ya kutosha kusimama na kutoa huduma kwenye chombo hiki, sawa? Huyo ni nani? TASAC. Na kirefu cha TASAC kwa Kiswahili tunasema Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, sawa? Nyinyi mmesema mnasoma shule ya msingi, sawa? Inabidi msome mwende mkafanye kazi kwenye maji, kwa sababu unaweza ukawa captain, unaweza ukawa baharia, ukawa unaelekeza watu namna ya kutumia hili, au ukawapanga watu wakakaa vizuri. Si nyinyi mnajipanga kwenye mstari? Mkiwa pale mnajipanga pale, mnajipanga mstari, mna viranja. Na kwenye meli humu kuna watu wanapita wanawapanga mkae vizuri. Ukiwa na shida unamwambia mimi nina shida hii, unamuuliza anakuelekeza. Kazi hizo mnaweza mkazifanya. Kuna masuala ya upishi humo humo, sawa? Yote haya yanakuwepo. Kwa hiyo kazi hizo unaweza ukasoma na mkazifanya na mkapata elimu vizuri, ukawa captain, au unaweza ukafika sehemu ukawa baharia ambayo unakuwa unaendesha meli hizi kubwa, unaenda kutoka taifa moja kwenda taifa lingine. Unaweza ukatoka Tanzania ukaenda mpaka Uganda, ukaenda mpaka Kenya na kule Kisumu, sawa? Ukiwa na meli ile unaendesha. Sasa kwa yule anayetumia mashua, hii mashua unaona iko wazi, inabidi utumie boya. Unaona hili linaitwa nini? Boya. Sasa hili TASAC anafuatilia pia, anayetembea kwenye mitumbwi hiyo, haili boya unalivaa, na inabidi ulivae kabla hujaanza safari na muda wote wa safari. Kwa hiyo watoto ni vizuri mkafahamu hivi vyombo na mnavyotumia mnavitumia vizuri. Lakini pia mnaweza mkawa ni wavuvi, mnaweza mkamiliki vile vyo vinani ile mitumbwi. Mkimiliki ile mitumbwi, basi inabidi muisajili TASAC iweze kutambulika, iwe na namba, alafu pia mnavyoviendesha viweze kufanya kazi zile ambazo kama ni kubeba abiria nabeba abiria, kama ni mizigo ni mizigo, kama ni kwenda kuvua unaenda kuvua, ili mradi kwa kufata utaratibu kama huo. Mmesikia watoto wazuri? Kwa hiyo hiyo ndiyo TASAC. Kwa hiyo TASAC ni mdhibiti wa vyombo vya usafiri majini. TASAC ni nani?
Ni mdhibiti wa vyombo vya usafiri majini.
Rudia tena, TASAC ni nani?
Ni mdhibiti wa vyombo vya usafiri majini.
Safi kabisa.
Kwa macho ya furaha na midomo yenye maswali, watoto hawa wanadhihirisha ukweli wa msemo maarufu, mtoto wa leo ndiye taifa la leo na kesho. Na ukiwaona wanafunzi wanauliza maswali, basi ujue mwalimu na mafundisho yake yameeleweka.
Je, iwapo meli ikipata ajali tunafanyeje?
Aha. Meli inapopata ajali, kitu cha kwanza inabidi usikilize maelekezo ya mabaharia ambao kwenye meli. Watakupa taarifa kwamba sasa Meli yetu sio salama kuendelea kukaa humu. Baada ya kuwa wamekupa hiyo taarifa, watakuongoza sehemu ya kupata vifaa vya kujiokoa. Kwa mfano kama hili boya, sawa? Nitakuonyesha. Kwa mfano unaweza ukawa na boya kama hili, nitalitoa hapa nikuonyeshe vizuri. Unaona boya kama hili, watakuongoza kwamba hili boya unaweza ukalipata wapi, na wakishalipata wewe hili boya utalichukua. Ukishalichukua kama hivi, inabidi ulivae. So unaona unalivaa namna hii. Unapolivaa sasa, hili hapa unaifunga vizuri. Ukiifunga huku inakuwa imekushika vizuri, ili ukiingia kwenye maji usije ikakuvuka, sawa? Unaifunga vizuri, inakuwa imekaza vizuri, inakuwa imekaza. Ikishakaza sasa, mikono yako hii hapa unaiweka hapa, ehe, unakumbatia hapa vizuri kabisa namna hii, sawa? Sasa ukishashika namna hiyo, unakuwa unamsubiri captain au nahodha atakwambia ni upande gani wa kuweza kushuka kutoka kwenye meli hiyo, kwa sababu meli sasa imeshapata ajali, sio salama kuendelea kukaa kwenye meli. Sasa umeshavaa hiki kifaa, hiki kifaa kitaweza kukusaidia kuelea kwenye maji kwa muda wa siku 3, hata zaidi ya wiki nzima, kinaweza kikafaa, sawa? Unaruka, unaingia kwenye maji, unabaki hapo ukiwa unasubiri msaada ili chombo kije kukuokoa.
Katika maonesho haya, TASAC hapa si tu kama taasisi, bali kama darasa linalofundisha taifa, darasa ambalo linaunganisha wadau wa sekta ya madini na nguvu ya usafirishaji majini. TASAC ni nguzo muhimu kwa Tanzania. Hii ni taasisi inayosimamia usalama, ulinzi wa usafiri majini. Inahakikisha boti, meli na mabaharia wanakidhi viwango vya kimataifa. Inaratibu usafirishaji wa mizigo na abiria kupitia bahari, maziwa na mito na mabwawa, huku ikilinda maslahi ya taifa dhidi ya uchafuzi wa mazingira majini. Kwa kutekeleza mikataba ya Shirika la Bahari Duniani, TASAC inadhibiti na inasimamia huduma za usafiri majini na bandari. Bila TASAC, mizigo ya madini, bidhaa na watu isingeweza kufikishwa salama na kwa ufanisi, na Tanzania isingepata heshima kubwa katika ramani ya usafiri wa majini duniani. Kwa hakika, TASAC kwenye maonesho ya Geita imeonyesha sura mbili kuu: kuelimisha kizazi cha sasa na kukitengenezea kizazi kijacho misingi ya kuelewa thamani ya bahari na maziwa na usafiri wa majini, kujua fursa za usafiri majini. Karibu banda la TASAC upate kujua mengi yanayohusu usafiri majini. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.